Between now and 2027 is for William Ruto to return the money that his government has looted so that we can be able to fill up the gaps that
Mimi nilikampenia mtu ambaye ameokoka, alikuwa na ushuhuda kwa mdomo. Mtu ambaye alikuwa naenda katika mbele ya Mungu analia, analilia Mungu.
And Gathoni Wamuchomba is a very perfect example of some influencers who say they are activists or who say they talk about the issues that affect this country, lakini behind the scenes wanaimba two term kama national anthem. Siku yenu iko karibu kufika. Unaona vile ya Gathoni Wamuchomba ime pop up.
Breaking news Kenya, leo nimeamini that Edwin Sifuna, kiongozi wa Linda Mwananchi, ni kati ya viongozi kidogo sana hii Kenya wenye wanaweza uzwa kila mahali. Anaweza uzwa Mount Kenya, Rift Valley, kila mahali unaweza na nimeamini time ya Bishop mzima kidogo aseme that mimi ndio Sifuna. Hebu sikia.
Kidogo niseme mimi ni Sifuna.
Ai, lakini Kasongo, kukurage bait ni rahisi. Ulipiga tu kidogo hivi na Riggy G ukaona utokelee guns blazing, unaanza kutusi watu left, right and center. Oh my God, it is so hilarious watching you trip over this. Na simu
Si umeona amekonda mpaka masikio imekuja juu? Eh? Mumeona? Si umeona vile amekonda mpaka masikio inafanya nini? Na bado. Bado.
Na bado, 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 bado. Shenzi sana.
Three term ya Ruto ni two term. And you could tell from the facial expression that Gathoni is not stable at all kabisa. He's saying it like kusikiza watu wengine uchungu, but he's not even convinced by what she's saying.
Tuende kwa ile saitani ya hapa upande wa Githunguri, hii inaitwa sijui Gathoni Wamuchomba. Gathoni Wamuchomba, tafadhali koma Rigathi Gachagua. Ukitaja sentence zako zote, wachana na jina Rigathi Gachagua.
I want to start this video by saying this is my own opinion as Chege Majuice. Today, Ruto was meeting UDA Governing Council. And there was this video that is going around of Gathoni Wamuchomba saying yani three term ya Ruto ni two term. And you could tell from the facial expression that Gathoni is not stable at all kabisa. He's saying it like kusikiza watu wengine uchungu, but he's not even convinced by what she's saying. I'm saying that because even when it came to the finance bill, when all these people, including wenye wako Gachagua, they were saying yes to finance bill. You remember it is Gathoni Wamuchomba and few who said no to the finance bill. Even when
Gathoni Wamuchomba, MP for Githunguri. Huyu alikuwa anasema 2023 ati kitu yenye anaweza tumia ya yellow ya Ruto ni tissue. Akimaliza anairusha kwa choo. Sasa Made anasema lazima apake Kiambu Githunguri ikuwe yellow kabisa. Utakuwa record. Kwa hiyo mazishi utakuwa record.
Gathoni Wamuchomba, kuja hapa. Riggy G ni ukweli alipewa 600 million USA. Lakini kama angekupatia hatungejua. Kwa hivyo it's about a personal interest. What you have not gained, now you have to shout. Keep it. Kenya wajinga waliisha. Nyinyi wote mnaongozwa na tumbo.
For the last 2 years when he was in power, he didn't carry himself in a pleasant way that would appeal to most members to support him.
God is gracious to the people of Kenya. Before we could go far, one of the people who was pushing that thing was unmasked by Ruto people saying this is one of our own. We are the ones who have sent her to spy for the opposition. It died.
Tunasema, oh, the enemy of a woman is a woman. So I refrain. But leo kitu yenye amesema, surely, surely. Na utaingia kwa blanketi uvute duvet ulale.
I wish Biblia inge emphasize tu part the wicked never sleep na wakose usingizi. Hebu acheni niwasome Kenya amesema. Ati parents, listen. You are getting bitter all over saying President William Ruto killed Gen Zs during the finance bill protest. You are getting angry saying he shot Gen Z's legs. It is true. His government has done all those things. So you know. You know. And you proceed to say, now because we buried the killed Gen Zs and got angry, will those dead Gen Zs resurrect and come build roads for us? Let's forget the dead. You are a mother. You are a mother. You are a mother. I will not wish on you what happened on Elachi. I will not wish it on you. But be careful. Karma.
How many times will they tell you before
Mimi nataka niambie William Samoei Ruto, ukiona tu kitu inatoka pesa, uza.
Tulikuwa tunaenda kufungua barabara na anajua there is no budget, there is no money. Matinga inabebwa, matrakta nini, anaenda anachukua bendera, anaanzisha. Tunaingia ndege, tunaenda, matinga inatufuata. Sasa nikaenda nikamwambia rais, hii uongo si itatumaliza. Sema hapana, hii raia ni watu ya kupangwa namna hii namna hii. There is still time, wewe acha tupanga panga hii watu. Namwambia but
We utaongoza nani? Kwenda jenga nyumba kwanza kwako, utafute bibi, ununue diaper, ujue gharama ya mbolea. Ni kweli ama si kweli? Wacha kutusumbua hapa. Utaongoza nchi ya nani wewe? Uweze kuongoza boma yako? Ni kweli ama si kweli? Hawa watu ni bure, si bure?
Nakwambia ni Bulanda weza akajua leo Kasongo amevuta tu bangi yake kamwambia ende Busia aanze kutukana wenzake venye alifukuza Rigathi Gachagua kwa kazi, venye ni mwizi, venye anaibia watu wake, venye kina Matiang'i waliua watu, sijui nini. Hebu angalia venye huyu jamaa anaongea, huyu jamaa anaongeanga vitu gani? Hebu sikiza hapa.
Mkipima wale watu, eh? Yule mwingine tulifukuza yeye kwa sababu ni mwizi, kwa sababu aliibia, hata akaibia mandugu zake. Mtu ambaye ameua mpaka ameua wasichana sijui wako na nini. Watu kama hawa watashindana na sisi? Wale wengine walijaza watu River Yala, saa hii wanatuletea kisirani.
William Ruto aka Githinji.
It's not that far like that.
Huyu mtu najua ameenda pale United Nations General Assembly kuitwa tu, watu wote wameamuka, wameenda, amebaki na watu kama 10, kwa sababu amejulikana dunia nzima ni mtu ya nini. He is preaching water and drinking wine. Akiwa pale anakashifu mambo yanafanyika Sudan, na yeye ndiye mwenye kupeana bunduki ya kuua wamama na watoto.
No. If you want to talk to me, talk to me direct. Don't go through the corners.
Anajifanya ati what is happening is wrong. Anasimama pale kupinga abductions in Haiti when he is a chief abductor in Kenya. Anaweza kusema hataki criminal gangs in Haiti. Criminal gangs yeye ndiye mwenye kupanga hapa Nairobi wakiwa na governor. Sasa wazungu wamemwangalia, wametoka. Ile watu wamebeba waziri moja ile ya kuuza madawa ya kulevya, anakula njugu karanga akisikiza uongo. Mlimuona huyo waziri? Anakula nini? Hata yeye amechoka na uo. Sasa huyu mtu ametuaibisha. Wazungu wanatuuliza hii uongo mlitoa wapi? Tumesema mtusamehe.
Mimi nataka niwaambie wale majamaa, ati ile akili kubwa wako naye ni ya ukabila na chuki, alafu inaishia kwa shares.
Nimeona huyu Kasongo jana akilia akisema ya kwamba ati kuna wanaume watano wanakutana ati kugawa serikali. Huyu Kasongo hana habari, amechanganyikiwa. Unajua tangu alienda pale Kisumu, pale Bondo kulia machozi ya uongo, akisema atanalia mambo ya Raila. Kalonzo akaenda pale, Mama Ida na wote familia wakasema wanatambua Kalonzo. Huyu Kasongo amechanganyikiwa. Ganya. Anasalimu hao. Jothurwa untie. Jothurwa umo. Nyinyi Wajaluo, ulizeni sisi. Alikuwa hapa. Niliona
Hiyo ni Kiingereza tupu.
This man is a con man. Is the greatest con man on earth. Sasa hapa tumemjua amehama hapa. Amehamia kwa Wajaluo sasa.
Hiyo ni Kiingereza tupu.
That is the way he camped here for 9 years.
Hatukatai, hatukatai, sisi Wajaluo tulilaaniwa, lakini mbona mchukue baba at the same time mtuachie Oburu tena, Oburu mwenyewe ageuke tu. Ya. Kwani tulikosa wapi? Ha? Oburu sasa akiamuka itabidi tafadhali Sifuna manani nafaa mwandikie. Mumwandikie vitu yenye nafaa.
By the time he left, we are all crying. Sote tuko na machozi. Nyinyi Wajaluo nyinyi, nyinyi.
Sifuna vile mnavyonijua. Nilikuwa naimba Ruto must go 2023 nikiwa na sufuria kwa kichwa. Na wakati huo hata Rigathi Gachagua bado alikuwa na nani? Alikuwa na William Ruto. Kwa hivyo tunataka
Sasa umefika pahali unatuma ile mtu yako ya standard 3. Anatukana sisi. Anatukana jamii yetu akisema sisi ni roho chafu. Alikuwa pale akasema Uhuru Kenyatta ni roho chafu. Kama huyu mtu alidanganya maaskofu, mareverend, mapasta, maevangelist, sasa Riggy G mtu ya Munyoro ni nani?
Riggy G amerudi tena.
Nimesikia mhubiri akilia hapa ya kwamba kwa shetani hakuna barabara, hakuna stima, hakuna maji. Nikimaliza mambo ya kubadilisha Kenya, nitaenda huko kwa shetani, nibadilishe kwa shetani kukuwe Singapore.
We, this man, Rigathi Gachagua, Riggy G. You know, Ruto, I told you, this man, and again, you know very well, he served in your regime as deputy president. Today is the one who is giving you sleepless nights. Hebu cheki hapo chini, nataka uangalie hapo chini, William. Tazama hapa, nakwambia. Ama nyinyi wafuasi wa William, tazama hapo, mpelekee report. If we can't make Ruto a one-term president, he will quit politics for good. Acha nikwambie hiyo statement inamaanisha nini kama hamuelewi.
Najua mimi ni mtu ya Mungu. Mnajua mimi sina maneno mingi. Mnajua mimi nawapenda. Mnajua mambo ya barabara nimepanga. Hawa kina Matiang'i walikuwa wananisumbua. Contractor alikuwa na shida. Nimemtoa nitaleta mwingine. Hata hii mambo ya university ya Bomet, Machogu ndiye aliharibu. Nikamfukuza nikaleta Migos. Sasa itajengwa. Sasa watu ya Keroka naomba. Saa hii mambo ya bottom up iliharibika kidogo. Nilikuwa nimepanga vizuri, nikachanganyikiwa. Lakini sasa nimeketi na wataalamu, nimepanga vizuri. Watu ya Kisii, naomba munipatie miaka 5 nitengeneze Kisii ikae kama Singapore.
You want to give us a lecture? Unazunguka kwa makanisa, unazunguka kwa barabara, unazunguka kwa mazishi, ati unatuongelesha kitu gani? Mtu ambaye ameenda akatia mimba watoto wadogo ama wana rika ya mtoto wake, alafu anaenda anaua hawa watoto, alafu unatuambia mambo ya mauaji. You cold-blooded murderer. Heartless character. You want to tell us, you want to mislead our nation.
Hiyo mi hupenda venye anakapitia. Unageuka right, kuna Riggy G anapiga hivi.
Wants to grab Nairobi Hospital, a private entity, and a doctor over there. And people are now tired. People are like, how much is enough?
Wakenya, we have a vulture as a president who's scavenging everything and anything.
Are crumbling. Now he's going for the private ones. You gotta be joking.
You gotta be kidding. No, because it doesn't make sense.